Ĩrutai andũ othe na mũrute ciana cianyu ciothe ona arĩa magoka. Ĩ othe merwo atĩ Jehova e ũiru na kĩgongona. Ĩ athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana, Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana, Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana, Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Ngũthaitha athuri na thaithi atumia na anake na airĩtu na ciana, othe merwo atĩ Jehova e ũiru na kĩgongona. Ĩ athuri othe na atumia na anake na airĩtu na twana, Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Ĩ amen. Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Nimeimba wimbo wa Kikuyu na ningependa ukaniruhusu nikaweze kufanya translation kidogo kuhusu wimbo huo. Na wimbo unasema ya kwamba ninawasihi wazee na wamama, vijana na watoto ya kwamba Mungu hataki mchezo na madhabahu. Mungu hachezi na madhabahu. Na ujumbe ule ambao Bwana amenipa wakati huu, Roho Mtakatifu wa Bwana anaugua. Roho Mutheru nĩ aracaya kwa sababu watu wameyatia unajisi madhabahu ya Mungu. Watu wameyachafua madhabahu ya Mungu. Sijui hofu ya Mungu ilienda wapi. Na kama vile mambo ya Walawi inasema ya kwamba jitakaseni, jitakaseni. Iweni watakatifu, kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Madhabahu ya Mungu wakati huu yamekuwa kama uwanja wa mpira, kwa sababu uwanja wa mpira kila kitu kinaingia: umbwa, paka, mwendo wazimu, kila kitu kinaingia katika madhabahu ya Mungu. Kila kitu kinaingia katika uwanja wa mpira. Yatakaseni madhabahu ya Mungu, kwa sababu Mungu hajafurahia mienendo yetu, mienendo yenu. Madhabahu ya Mungu mumeyafanya ni mahali pa kila mtu, ni mahali pa kila kitu. Madhabahu ya Mungu mumeyafanya Ni mahali pa kurushiana maneno, kwani Mungu yule wa Ibrahimu, kwani yule Mungu ambaye alikuwa anajibu na moto alibadilika? Kwani yule Mungu ambaye alikuwa anakutana na wana wa Israeli na anawaambia msikaribie huu mlima kwa sababu nguvu zangu ni nyingi. Kwani yule Mungu aliyekuwa anaongea na Musa alibadilika? Kwa nini tunacheza karata na madhabahu ya Mungu? Kwa nini tunataka kujiletea laana kupitia yale madhabahu? Tumeyakosea heshima madhabahu ya Mungu, ya kwamba mtu anaweza akaenda akalala na mwanamke na akaja akasimama kwa madhabahu bila uoga. Mtu anaweza akaenda akalewa na akaja akasimama kwa madhabahu ya Mungu bila dhamira yake kumshuku. Ni wapi tunakoelekea? Bwana akasema ya kwamba jitakaseni, iweni watakatifu, kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Ni nini kimebadilika? Hofu ya madhabahu ya Mungu ilienda wapi? Kule kujitakasa ambako tulikuwa tumefundishwa kujitakasa sisi tukikua, haungeingia kanisani kabla haujajitakasa, kulienda wapi? Yule Mungu ambaye alikuwa anakutana na wana wa Israeli katika hema ya kukutana, kwani huyu Mungu alibadilika? Mpendwa, Mungu hataki mchezo na madhabahu. Na kama kuna kitu ambacho kinaweza kikakuletea laana katika maisha yako, ni hayo madhabahu ya Mungu. Yatakaseni madhabahu ya Mungu. Lakini katika hali ya kuyatakasa madhabahu ya Mungu, yataanza wapi? Yataanza na sisi kujitakasa wenyewe. Wacha tuangalie kitabu cha Joshua. Joshua 3 na mstari wa 5. Joshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Joshua akawaambia watu, jitakaseni, kwa sababu kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu. Mungu alikuwa anaongea na Joshua na kumwambia aambie watu wajiweke tayari, ni kwa sababu anataka kukutana na wao. Na Mungu hangekutana na wao vile ambavyo walivyokuwa.
Alimwambia mtumishi wake Joshua, waambie wajitakase, kwa sababu kuna mambo ambayo nataka kuyafanya kesho. Mpendwa, kama tunataka kuyasikia na kuyafanya na kuyajua mapenzi ya Mungu, ni lazima tuyatakase madhabahu ya mioyo yetu. Ni lazima tukubali ya kwamba Mungu ni mtakatifu na inahitajika tukaweze kuwa watakatifu. Mungu hakutaka kukutana na watu hawa wakiwa wachafu, kwa sababu kati yao kulikuwa na watu waliokuwa na hila, kati yao kulikuwa na watu waliokuwa wamemwaga damu, kati yao kulikuwa na watu ambao walikuwa wameongea uongo, kati yao kulikuwa na watu ambao walikuwa wameiba. Na Mungu hange wanenea wakiwa katika hali hiyo. Na inafika mahali ninashindwa. Wakati huwa tunapoenda katika nyumba ya Bwana kila siku ya Jumapili, huwa tunaenda kufanya nini? Kwa sababu huyu ni mfalme, Mungu mwenye kuumba dunia na mbingu. This is the king. Wakati mfalme ameongea na magavana akawaambia, wakusanyeni watu kwa sababu nataka nikaongee na wao siku fulani kwa sababu ya maisha yao. Hawa watu huwa wanafanya bidii, wanakusanya mpaka yule mtu mwenye hawezi akatembea, kwa sababu mfalme ameongea na amesema ya kwamba anataka kukutana na wao. Wanataka wakajiweke tayari siku hiyo, wakaisikie sauti ya mfalme, ni kitu gani ambacho anataka kuwaambia kinachowahusu maisha yao. Mfalme anapotembea, mfalme wa dunia hii anapotembea sehemu, kama ile sehemu haiko sawa, huwa kunatumwa watu wakaiangalie, na kama hakuna barabara, matingatinga yanaanza kutumwa yakatengeneze barabara mahali ambapo mfalme atakapopitia. Hiyo ni heshima ya mfalme wa dunia hii. Na watu wanapoenda kukutana na mfalme, watu wanapoenda kusikia sauti ya mfalme wa dunia hii, watu wanavaa vizuri. Magavana, maminista, ma MP na ma MCA wanavaa manguo yao na matai, kwa sababu wanaenda kusimama mbele za mfalme. Wanaosha manguo zao kama vile Musa alivyoambiwa na watu katika kile kitabu cha Kutoka ya 19 ya kwamba waambie watu hawa wakaweze kujitakasa kwa siku tatu, wakafue manguo zao, kwa sababu siku ya tatu nitakuja kukutana na wao. Waambie wajitenge na kila uchafu ambao ungezuia nikaweze kunena na wao. Waambie wajitakase, wajitenge hata na wanawake, wasikule kitu ambacho kitatia unajisi mioyo yao, wasifanye mambo ambayo yatafanya wakanajisike. Kwa muda wa siku tatu wajiweke tayari. Kwa muda wa siku tatu waoshe mavazi yao, wajioshe, wajisafishe, kwa sababu katika siku ya tatu nitakuja kujionyesha kwao. Ni nini kimebadilika katika nyakati hizi? Kwa nini tunamchukulia Mungu kwa urahisi? Kwa nini tunacheza na madhabahu ya Mungu? Unapojiandaa siku ya Jumapili kwenda kanisani, huwa unaenda kufanya nini? Huwa unaenda kukutana na nani? Huwa unaenda kwa makusudi gani?
Malengo yako huwa ni yapi ukitoka nyumbani na unafunganya virago unasema nimeenda kanisani? Huwa unaenda kufanya nini? Unaendaga kukutana huko na nani? Na wanachama? Na marafiki? Na wale watu mliopezana nao? Ama huwa unaenda kwa sababu ni siku ya kukutana na mfalme, na mahali ambapo mfalme anaponena na watu wake ni katika madhabahu yake. Sasa kama yale madhabahu yamenajisiwa, mfalme ataongea vipi? Na hawezi akakaa mahali ambapo pana mazingira machafu. Kwa sababu watu wameyatia unajisi madhabahu ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu hana nafasi ya kuongea na mioyo yao. Na kwa sababu hiyo Mungu katika hayo madhabahu hayuko, kwa sababu hawezi akakaa mahali pachafu. Mungu hawezi akakaa katika mazingira ambayo ni machafu. Wapendwa, Mungu atusaidie ile hofu ya Mungu ikarudi katika mioyo yetu. Joshua anawaambia jitakaseni, kwa sababu kesho kuna mambo ambayo Mungu anataka kuwafanyia. Watu hawa walikuwa wanajiandaa kuvuka Jordani, na ni lazima wangekubali kuisikia sauti ya Mungu, ni lazima wangekaa waisikie sauti ya Mungu ili wakaweze kujua direction na mpangilio na vile watakavyoenenda na kuvuka mto wa Yordani. Sasa mimi nimeenda kanisani ambapo Mungu haongei. Nimeenda kanisani na moyo wangu umenajisika. Madhabahu ya moyo wangu nimeyanajisi. Nitajuaje kesho yangu itakuwa vipi? Nitajuaje kesho ya watoto wangu itakuwa vipi? Nitajuaje mipango ambayo Mungu anapanga na maisha yangu? Nitajuaje mipango ambayo adui anapanga katika maisha yangu? Siku hizi imekuwa ni karata katika ibada. Ukiomba sana unapigia watu kelele, unapotezea watu wakati. Wapendwa, hakuendi vizuri, na Roho wa Mungu anaugua. Madhabahu ya Mungu yamekuwa ni kama vile nimewaambia uwanja wa mpira. Kila mtu anafanya vile ambavyo anavyotaka na yale madhabahu. Utaniona leo niko kanisani, lakini nikiingia kwa social media naweza nikaongea anything. Na Jumapili ni mimi ninangojewa nikalitoe neno la Mungu. Jumapili ni mimi ninangojewa nikawaambie watu vile Mungu anavyosema. Nitawaambiaje watu wa Mungu? Nitawaambiaje Mungu anasemaje kama wiki hiyo ama kwa social media ama kwa mitandao ya kijamii nimekuwa ni mtu wa kujibizana na mambo ambayo yamenajisi madhabahu ya moyo wangu? Wakati madhabahu ya moyo wangu yamenajisika, siwezi nikayatakasa madhabahu yale ambayo ni physical, kwa sababu ni lazima kwanza nijitakase mimi, nikayatakase madhabahu ya moyo wangu, ili Roho wa Bwana akapata nafasi katika maisha yangu na katika moyo wangu, ili Mungu akaweze kuninenea, ili nikaweze kukuletea ujumbe, ili nikaweze kukuambia vile Mungu anavyotaka na maisha yako. Lakini sasa nimekosa kujitakasa, nimekosa kutakasa mawazo yangu, nimekosa kutakasa madhabahu ya moyo wangu.
Na kwa hiyo nikikosa kutakasa madhabahu ya moyo wangu, hata yale madhabahu ambayo yanaonekana yatakuwa yamenajisika. Ndio maana unaona watu hawashughuliki na watu hawajali. Watu wanaongea, watu wanajibizana, watu wanatukanana na wako kwa madhabahu ya Mungu. Watu wanadanganya watu, watu wanatapeli watu na wako katika madhabahu ya Mungu. Joshua akawaambia watu, jitakaseni kwa sababu kesho kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka. Jitakaseni maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kesho Bwana anataka kutenda mambo ya ajabu kati yenu. Yule Mungu ambaye alikuwa anaongea na Joshua wakati huo hajabadilika. Jina lake anaitwa Jehova, aliyekuweko, aliyeko na atakaye kuwako. Yeye ndiye Alfa na yeye ndiye Omega. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. Mungu akisema yeye ni mtakatifu, ni lazima tuwe watakatifu, hatuna choice. Kama tunataka Mungu akayatende mambo makubwa katika maisha yetu, kama tunataka Mungu akutane nasi kesho, atunenee, ni lazima tujitakase. Ni lazima tukaweze kuwa watakatifu kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu. Anasema kwamba nimewaita na nikakuweka kando, nikakutenga uwe mtakatifu, kwa sababu wewe ni mali yangu. Hofu ya madhabahu ya Mungu ilienda wapi? Heshima ya Mungu, heshima ya madhabahu ya Mungu ilienda wapi? Unajua kitambo madhabahu yale ya Mungu yalikuwa hayakanyagwi hovyo hovyo. Hata wale makuhani waliokuwa wanaenda kutoa sadaka, kutoa madhabihu kwa ajili ya watu wa Mungu, walikuwa wanafungwa minyororo miguuni, ili akisimama katika hayo madhabahu na wale watu wako nje wasikie ile kengele hailii, wajue yule mtu kwa sababu ya ile dhambi ambayo alikuwa amefanya ameingia pale akapigwa na Mungu akafa. So wanamvuta na ile nyororo ambayo alikuwa amefungwa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya Mungu ni moto. Pale si mahali pa kuchezea. Mpendwa, ukijihisi hauko sawa, wacha kucheza na madhabahu ya Mungu, yatakumaliza. Wana wa Eli, Hofni na Finehasi walimdharau Mungu na wakayadharau madhabahu ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu aliwamaliza wote siku moja, na wakasababisha baba yao pia naye akafa kwa sababu ya kudharau madhabahu ya Mungu. Ni pale tu ambapo huwa tunasikia sauti ya Mungu katika yale madhabahu, kwa sababu huku nje ni nadra sana kusikia Mungu akinena nasi, lakini ni kupitia yale madhabahu, kupitia ile hema ya kusanyiko, kwa sababu kanisa ni ile hema ya kusanyiko. Pale ndipo huwa tunakusanyika ili Bwana akanena na maisha yetu. Sasa mahali pale tumepachafua, Roho wa Mungu hana nafasi mahali pale. Basi tunafanya nini kama si wakati tunapoteza? Ni nini tunafanya kwa sababu Roho wa Mungu hayuko mahali pale? Tumepachafua, tumenajisi ya mahali ambapo Roho wa Mungu angekaa ili atuhudumie. Sasa ameondoka, tuko tu pale, ni miili iko tu na mawazo yetu, lakini Roho Mtakatifu hayuko. Hofu ya Mungu, uoga wa madhabahu ya Mungu ulienda wapi? Ngai ndendaga itherũ na kigongona.
Soma Biblia katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza, utasikia kwamba wana wa Eli, Hofni na Finehasi, walikufa siku moja kwa sababu ya kudharau madhabahu ya Mungu. Mpendwa, kuna mambo unaweza ukayafanya na yakaletea kizazi chako shida, kucheza na madhabahu ya Mungu. Pale si mahali pa mchezo, pale si mahali pa kuchezea, pale ni mahali pa kwenda ukiwa umejua ya kwamba unaenda kukutana na mfalme, akakuongeleshe, akanene na wewe juu ya maisha yako. Isaya anasemaje? Isaya anasema kwamba Isaya 24 na mstari wa 5. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wa dunia, imetiwa unajisi kwa watu wanayoikaa, kwa maana wameziashi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Dunia imetiwa unajisi na wale watu wanayoikaa, kwa sababu wamebadili sheria, wamebadili amri na kulivunja agano la milele. Dunia imenajisika kwa sababu watu wamebadili amri ya Mungu. Watu hawataki kuongea ukweli. Watu hawataki kuhubiri ukweli. Wanahubiri mambo yale ambayo yatawafanya wapendwe na watu. Wanahubiri kinyume na amri za Mungu. Wameliacha agano la milele, na kwa hiyo wakaifanya dunia ikatiwa unajisi. Watu hawataki kuongea ukweli wa neno la Mungu. Watu wanaongea mambo yao. Watu wanaongea mambo ambayo yataendelea kuwasaidia kugain favor. Watu wamekosa kumheshimu na kumwogopa Mungu. Hata wanapoongea, wanaongea mambo ya uongo ili hali wako juu ya madhabahu. Mtu anajua huu ni uongo ninaongea, lakini kwa sababu anataka awafurahishe watu, anaendelea kuongea uongo na yuko juu ya madhabahu ya Mungu. Moyo wake, madhabahu ya moyo wake yamebomoka, madhabahu ya moyo wake yamenajisika, na kwa sababu hiyo mtu yule hawezi akawa na hofu hata ya kusimama juu ya madhabahu ya Mungu na kuongea mambo ambayo ni ya uongo, na kuongea mambo ya kuwapotosha watu, na kuyaongea mambo ya kudanganya watu, na kuongea mambo ya kutapeli watu, sababu watu wamekuwa wanatapeli watu wengine, sababu hofu ya Mungu imetoka katika mioyo yao. Wamebadili amri ya Mungu. Mungu anasema yeye ni mtakatifu, sisi tuwe watakatifu. Wamebadili amri ya Mungu. Mtu anasema ya kwamba ukinipiga shavu hili Hili lingine siwezi nikaacha ukanipiga, hata mimi nitakupiga. Wanararua makaratasi ya Biblia, wanararua zile sehemu ambazo wanataka. Sababu ukishaniambia kwamba huwezi ukinipiga ama ukinirarulia hili koti, hata wewe nitakurarulia la ukako. Na Yesu anasema kwamba ukinirarulia hata nguo ya ndani nikupee. Ukinipiga hii hata hii ingine nikuache unipige. Wewe umekuja ukaniambia ukinipiga hii na mimi nakupiga hii ingine. Inaashiria kwamba sasa mahali Yesu anasema kwamba nikupee hii ingine ninapararua. Hapo si pako. Hapo si pangu. Ukinitukana nivumilie. Unakuja unaniambia ukinitukana na mimi nitakutukana. Watu wamebadili sheria, wamebadili torati, wamebadili amri ya Mungu. Mungu anasema kwamba jitakaseni kwa sababu mimi ni mtakatifu. Jitakaseni ni kwa sababu kuna mambo nataka kuyafanya katika maisha yenu. Jitakaseni kwa sababu nataka kuja kunena na mioyo yenu. Lakini je, Bwana atasimama wapi na tumemkosea nafasi ndani ya mioyo yetu na hata katika nyumba zetu za ibada? Mungu hatumpi nafasi. Tunamwangalilia Mungu dakika sababu ya mambo yale ambayo tuko nayo. Si vibaya, sababu ni lazima tuwe na kiwango katika mambo yote, lakini imekuwa sasa ni mambo ya kawaida tu. Mimi nikikua nilikuwa ninaona madhabahu yamejengewa, waliokuwa wanakaa kule ni wazee ambao waliruhusiwa kukaa kule. Na hata mtoto mahali nimelelewa hangeruhusiwa kukanyaga kanyaga katika madhabahu. Ambapo nimeona tu juzi tulipokuwa wakubwa, ya kwamba unaweza ukamruhusu mwanasiasa akaja katika madhabahu ya Mungu akaongea uongo. Unaweza ukampatia mwanasiasa mikrofoni akasimama katika madhabahu ya Bwana akadanganya watu. Yale madhabahu juu ya madhabahu yale ambayo tunangojea Mungu asimame anene na mioyo yetu. Roho wa Bwana anaugua sababu kuna mahali hapaendi sawa. Kinywa hiki ambacho kinasema nitakase, hiki ndicho kitakuja kikutukane. Na unatarajia Bwana. Angalia Isaya anasema kwamba niliishi mtu ambaye alikuwa mtu wa midomo michafu, na kwa hiyo sikuweza kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo unaweza ukawa wewe uko pale juu ya madhabahu, lakini hawezi ukaisikia sauti ya Mungu vile anavyosema na kanisa ama na watu wake, sababu midomo yako ni michafu, midomo yako imetiwa unajisi. Lakini Isaya nabii alipoguswa na kaa la moto na yule serafi, neno linasema kwamba alisikia sauti ya Mungu akiuliza, ni nani nitakayemtuma? Ni nani atakayetuendea? Isaya akasema, niko hapa Bwana, nitume. Kwa sababu ule uchafu aliokuwa nao uliondolewa kwa kaa la moto. Wapendwa, unless tumkubalishe Mungu atakase mioyo yetu na atakase mawazo yetu na atakase midomo yetu, itakuwa vigumu sana kuisikia na itakuwa vigumu sana kujua ni mipango gani ambayo Mungu anapanga na maisha yetu. Waimbaji wa kwaya wanaweza wakafanya mambo tu na wakaenda wakasimama juu ya madhabahu na wakaanza kuimba, na kwao hiyo si shida. Mungu atuhurumie na Mungu atusaidie. Lakini ni jambo ambalo linahuzunisha, sababu kama tutanajisi mahali Jukwaa la mfalme wa dunia hii huwa halikanyagwi na mtu mwingine kabla hajasimama. Mahali amewekewa ile mikrofoni yake haiongei na mtu mwingine, na akiongea inaondolewa. Kwa nini tumemdharau Mungu? Kwa nini hatuna heshima na Mungu wetu? Kwa nini tumeadharau madhabahu ya Mungu kiwango hicho? Ya kwamba nitaenda kokote kule niendako, nifanye kila kitu na nikuje na nisimame pale kwa madhabahu na sihukumiki na sisikii kuhukumika. Bwana tusaidie. Madhabahu ya Mungu yamenajisiwa, na ni jambo ambalo linahuzunisha kwa sababu tutajiwekea laana ambayo haitaondoka. Nilikuwa ninakumbuka Yeremia wakati alipokuwa aliambiwa na Mungu akaongea na mfalme. Na Yeremia akawa anaambia mfalme sauti ya Mungu. Na akawa anamwambia mfalme, achana na hizi njia zako mbaya kwa sababu zitakusababisha wewe na hili taifa kuangamizwa. Lakini mfalme akawa amemchukia Yeremia kwa sababu ya kuongea ukweli. Wapendwa, kama hatutaki maisha yetu yaharibike na tupatwe na laana ya Mungu, tuheshimu madhabahu ya Mungu aliye hai. Acheni Bwana akatakase madhabahu ya mioyo yetu, ili hata tunapokutana mahali pa kusanyiko la watu wake, mioyo yetu ikaweze kuwa wazi kupokea kutoka kwa Bwana. Bwana wabariki.